Tugo Nyere, tugo Nyere, tugo. Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanairo, mind your business 254. Na ni follow manze kama Jesus disciple. Rapa round mimi nakandanga kama chapo. Kauna lugha enda west ikatike mamboch. Kani ngoma mimi nasikizanga world boss. Eti best rapper Kenya ni Khaligraph Jones. Sasa yenye kutopizwa ko raundi huko New York.
It is so sad that we've lost one of the most talented artists here in Kenya. The Gengetone artist Stoopid Boy. Najua most of him, najua Stoopid Boy amekuwa involved in so many scandals here and there. Apart from that, ametoa song na Mejja. It was a very very big song yenye ilifanya quite well. Eh? Na mnajua jamaa amekuwa in some scandals zenye ilifanya akapelekwa rehab, from rehab akarudi tena, of which ni kama rehab ikumsaidia vile, arudi tena kwa mihadarati and so on. So I'm here to give you a recap of who is Stoopid Boy kwa wale ambao wanajua Stoopid Boy, what he did and so on. So Stoopid Boy alicome up as a star after amefanya ngoma yake na Mejja, G Bag na Jug, eh? Tulianza wapi? Verse ilikuwa kali noma, eh? Yaani asema makwera amepalala kama danza wawili poa. Like the song was a diss to Willy Paul somehow, 'cause Willy Paul alikuwa amemnyima collab kulingana na vile Stoopid Boy alikuwa amesema. Willy Paul alikuwa amemnyima collab, so he had to kuweka kalaini kamoja pale kama tusi kimpango vile. Anyway, hiyo ndio song ilimweka kwa limelight, jamaa tukajua who is Stoopid Boy. From there we started seeing more of Stoopid Boy, even though hakuweza kufanya ngoma mingi, Cause alienda akakuwa consumed with fame. You know when you are young, uko young ni nini na ndio umeanza kushika maganji, fame ndio hiyo, kila mtu anajua wewe ni star. You get consumed with fame, and if you don't have people there to control you, good friends to wakuonyesha hii ndio njia unastahili kufuata and so on, you lose control. And when you lose control, you may end up failing again, going back to where you had, kurudi nyuma pale ile place ulikuwa umetoka. So kuna some few incidents. You remember Stoopid Boy akienda kwa klabu akisema, "I'm a star, eh? God damn it, I'm a star. I don't need to pay for alcohol. I don't need to pay for alcohol because I'm a star." Muliona juu ya behavior and so on, alipata kukosana na manager wake and alikuwa na some scratches with some few people here and there, but we are not going to talk much about that. So from there akakuwa consumed na pombe and so on, akaingia mihadarati. After kuingilia mihadarati and some few well wishers wakacome through wakasema this guy was so talented. I mean, the guy was talented, and because the guy was talented, there's no need tunaweza mneglect, tumneglect tuachane hivi. So they started to take him to rehab. Jamaa akaenda rehab pale hivyo for some few months, I don't know, 3 months. After 3 months we saw the guy was cool nini and so on. Wasanii walimtembelea pale hivyo, they told him like, rudi kwa game, you are big artist ni nini. Considering alikuwa ashajijenga as a brand, so alikuwa ni msee mnoma vibaya sana. Mkiangalia there was some changes vile alienda rehab na vile alitoka si vile alikuwa. Jamaa alikuwa amekula mzuri, amenenepa ni nini. Alikuwa na kasio kimpango vile hadi kitambi ilikuwa imetokelezea. But I don't know, maybe hiyo time alikuwa amekaa rehab, some people waliona ni kama hiyo fame yake imedidimia kidogo, so some of the managers wenye alikuwa na work naye hawakumchukua from there, so the guy went back to, akarudi back place alikuwa kule mtaani Gold, inaitwa ni Gotta City ama ni Gotham. Akarudi huko. That's why I always say when you make it success as an individual, hauja make success as kama ile group ulikuwa nayo. So there's this group yenye Stoopid Boy alikuwa na hang out nayo. You see, hiyo group yenye alikuwa na hang out nayo kama Stoopid Boy, alistahili kuiavoid the moment ame make it success, not because eti si mabeshte wake kama ni, but because they were a bad influence on him. So jamaa ame make it success, he has, ako na pesa ni nini, ngoma inago mzuri, anataka kubuild career yake iende kuwe better.
Then he goes back kwa wale wasee ambao walikuwa na hang out na yeye, wanapiga jaba pale hivyo, Wanapiga alele toto pale eh? Wanakula pale hivyo, anarudi pale, wanapiga machuadi, those local drinks and so on. You know those friends, acha nikwambie, wani wale mabeshte, they all need praise you in anything that you do. Uleo ujikojolee, ufanye kitu kando ya ufala, eh? They're just there to support in the most stupid way, eh? They're not the people wenye wanaweza stand up wakwambia aje like, yo, leo kitu yenye ulifanya si poa, ile kitu ulifanya si poa, si poa. Yaani si mtu anasimama akwambia like, bro, ile kitu ulifanya si poa, this what you need to do and this. So Stoopid Boy, he had those kind of friends wenye wangeweza kumrekebisha. You know, the latest video that I saw, Stoopid Boy alikuwa amefanya freestyle, then he adventured into some other side hustle, into some other side hustle, akiweka tiles and so on. And nikasema okay, yeah, now the guy is doing something for himself because alikuwa anaweka tiles. And then I saw his like he was trying to promote the job, akisema if you have a job ya kuweka tiles and so on and you need people to do it perfect for you, mnaweza ita Stoopid Boy akuje na group yake wakufanyie kazi safi. Na nikaona jamaa life yake inasonga poa. Apart from that, walikuwa wamesema music kama jamaa hawezi rudi tena, ni kama amelegea, eh? Kimpango vile, si wajua Wakenya hawezi kosa kuongea, So kimpango vile alikuwa amesema ni kama amelegea kimziki, amelegea. So today we have received some sad news. Stoopid Boy is no more. And I'll say this, when you get fame, you get all the money and so on. Eh? It's like having a family. That's something that you look up to. Ni kama familia. And then that family all of a sudden gets taken away, like boom, inachukuliwa yote. So the guy got all the fame and so on nini, alafu alikuwa ameangalia like he had tested, alikuwa ametest ile fame, ametest ile pesa, ametest pesa ya usanii, amehang out with some big artists, big G's, ameona like, hey, this is how it is. Alafu all of a sudden amenyang'anywa hiyo yote, amerudi back kule mtaani, ni machangani nini. So remember Steve, I mean remember Stoopid Boy was a star. Alafu from there amerudi mtaani like jamaa hana anything, eh? Ako broke ile mbaya. I think depression inaweza kukula hata, eh. That's torture. Ni kama uko tortured mentally because like you don't know where to start. You can't imagine, like there was a time you used to walk, eh? Ni kama when it's everybody wants like, oh, let me take a picture, eh? Niandikie autograph here and there. Eh? Wherever you're walking, it's like, ah, Stoopid Boy, Stoopid Boy, people are singing about you. Ukitembea tu song yako inacheza, and now nobody wants to associate with you. No big brands, hakuna kitu yote, eh? Your depression inakutorture slowly by slowly. And this is something like watu wangeona like some wangeona some signs kutoka kitambo and then wa sign say Steve Simple Boy aone vile ataru, I mean vile Stoopid Boy atarudi kwa game. At least ingekuwa na mtu wa kumcoach ama therapist ingekuwa better and so on. Yeye ingekuwa better considering kama upatie pesa mamilioni kadhaa alafu unyang'anywe all of a sudden. So kulistahili kuwa msee pale wa kumcoach amwambie like this how it is, kama hii may happen now, let's try to approach this from another direction or from another dimension and see whether it's going to work, whether it's going to work. But the guy was neglected, akabaki ako peke yake. So the sad news, the guy decided to commit suicide. So sad. Wajua mwanaume ikifika point pale ana commit suicide, hakuna mtu ana making suicide out of joy, but hakuna mwenye ana make out of joy. It's inakuanga ni more of zile vitu ambazo zenye umepitia hardship, eh? Unaangalia and so on, and then you feel like you have nothing to lose. Na kama watu wanakuview like you have no value, then you also convince yourself hauna value kwa hii dunia, and then you decide to take your life, which is not something good. Anyway, we did love Stoopid Boy, and condolences to the family for the loss, and may they be strong. Anyway, on that note, don't forget to subscribe to Kcity Africa for more update of whatever that is trending, gossip, and everything concerning breaking news. It's Kcity Africa.